Vipi huko jamani, ugali tumewekewa nje au ndio share yetu imeisha kwenye chai?
Si walikuwa wanakula hapo ukumbini?
Yaani sipendi mtu nimsemesha nijibu mkato mimi. Wewe mbona mjeuri wewe?
Damwa dawa. Naomba uniache. Mimi sitaki kugombana na mtu jamani. Hapa nilipo kichwa changu kina mambo kibao. Naomba uniache.
Utakosa kuwa nayo na hujamzika mama yako. Yaani unatembea na laana. Na laana itaendelea kukutafuna. Mama yangu Bikikala. Lala salama mama yangu huko uliko, haki ya Mungu. Maiti yake ilinyondala kwa sababu yako wewe.
Dada, sitaki. Sitaki jamani, kwa nini? Kobi sikauza nyumba hapa, mmekaa kimya. Si wakamloga Chiku ili asiolewe, mmenyamaza kimya. Yaani leo hii maiti nyondale kwa ajili ya mimi mtafutaji.
Alafu wewe usipende kunizoea, umesikia? Jibu mashtaka yako hapo. Usitake kujitetea kwangu mimi. Mambo ya Chiku sema toka baada ya mama kufa. Au mbona unapenda sana kunifuatilia fuatilia wewe? Jamani, msinizushie jamani, mngine mnipunguzie. He? Vipi kwani?
Ah, mama achana nao.
Achana nao, wamezidi hao. Inauma jamani.
He?
Naombeni mnikome. Sitaki.
Kwa hiyo leo umekubali kabisa kwa unataka kumpulilisha dada yako Chiku. Wacha we.
Nyie mnalaumiana bure. Marehemu bibi alijikunja kwa ajili ya wivu wa mumewe baada ya kujua amesalitiwa.
Hodi. Hodi wenyewe.
Jamani. He? Leo tumetembelewa na Mwarabu. Hebu njooni muone. Au ameambiwa humu ndani jamani kuna mlemavu ndo amekuja kutoa labda misaada jamani, mwezi wa Ramadhani unakaribia huu.
Mwarabu gani? Mwarabu gani? Mwarabu kwa pia kabisa. Kia Mungu mimi Mwarabu. Mwarabu yule.
Mama, mbona Mwarabu kabisa yule.
Mbona Mwarabu mwenyewe anaonekana toleo la mwisho huyu?
Ah.
Nyie nao jamani, watu wamekuja kutoa misaada, mwisho misaada yenyewe isipokelewe.